KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Jamaa, pisha mbele kushakuwa kubaya, unalia huku unasimulia. Jamaa yako hapa Shoeshine, Microphone Masala, the only Brazilian material all the way kutoka KASACO Media. Nakukumbusha kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata updates zote. Nimedondoka paka Kawe kwa mwanangu Kishopu.
The comedy genius waliokufa tushawapa RIP.
Wanasema kesi ishakuwa ngumu.
Kaka mzamini kawa mshtakiwa mleta chai na ikaekwa ndani. Yaani kama mtu analilia ulisi kwenye nyumba National Housing, sidhani kama tunaelewana.
Hivi mleta chake kwa ndani inakuwaje?
Sasa ndio jifikirie, kwa sababu mtu kaambia bwana mpelekee chai tu ndugu yako, yani chai mpelekeana kwa sababu lakini kachukuliwa kafinywa. Wewe unadhani kesi lazima iwe ngumu hapo?
Kuna jamaa mmoja nilikutana naye akaniambia ma content creators kama Kishopu sio comedians. Comedians ni wale ambao kina Bambo wanavaa matumbo na nini na nini. Hebu niweke sawa kati ya stand up comedy na nyie content creators.
Comedy imebadilika sasa hivi. Zamani ndio ile kumchekesha mtu mpaka weke tambi uvae nini maana nini nini. Lakini sasa hivi mtu kwa nimependeza kama hivi, chekesha na suti, umeona.
Unachekesha na suti.
Sio tena kama mambo ya zamani. Sasa hivi ukienda hivyo kwenye ofisi ya mtu atakuona kichaa kupi kazi. Anaona mbona umeniletea kichaa?
Anasema umeletea mweu.
Umeniletea kichaa, umeniletea comedian.
Nataka nipate idea Kishopu, ilikuwaje ukasema mimi nataka nianze kufanya hili jambo? Of course talent tunaiona ya kujitosheleza kabisa. Lakini mwanzo ulikuwaje? Ilikuwaje idea? What was the thought?
Na mimi nilikuja na idea vingi. Kabla kuja kupiga hii kesi ishakuwa ngumu, nilikuwa napiga zamani kishopo kama kishopo, nikaja nikajitafuta Mkongo, mara si Mwarabu. Sasa nikasema ngoja nirudi Uswahilini kwa sababu nikipiga hizi za Kiarabu zinaenda, lakini kuna baadhi ya watu ile madrasa hawajafika, unaona kama nawatenga. Sasa nikasema ngoja nije kujaribu Uswahilini, Uswahilini niko vipi? Ndio tukaja tukatafuta kesi ishakuwa ngumu. Alhamdulillah, si haba, jambo linaenda.
Mafanikio tunaona comedy imekuwa kubwa na watu tunafanikiwa big time. Mnaalikwa mialiko tofauti tofauti. Mafanikio yakoje kwa Kishopu?
Kwa kishopo mafanikio yapo kwa sababu nilipotoka na hapa nilipofika sasa hivi nina uwezo hata kubadilisha chakula, nikala chips yai, nikala nini. Maana zamani nilikuwa napiga msumeno yani sehemu moja, lakini sasa hivi nagonga draft, yani naamua. Kwa hiyo ni moja nayo ya mafanikio, hata kama sina kikubwa sana, lakini nilichopata kwa kipindi hichi kesi ishakuwa ngumu, kwangu ni mafanikio tosha, japo sijafika kwenye stream.
Nimepita kitaani wakati nakuja kukutafuta Kishopu, naona una love kubwa na wanao wa kitaani. Fan base yako mtaani ni kubwa, yani ile kauli ya kwamba ule msemo wa kusema mfalme nabii akubariki nyumbani, kwa kweli naona kama haifanyi kazi. Siri ni nini?
Hiyo kweli, kwa sababu unavyosemaga alhabibi ndete jitu min fi jitu Dar es Salaam rajul minan nas, yani mtu wa watu. Mimi mtu wa watu.
Hebu ipige tena.
Naam, alhabibi indete jitu min fi ajitu Dar es Salaam rajul minan nas kama Abu Nuwas naakula mananas naadisi na kwa bas aina amisa bas mchezaji wa zamani Cesc Fabregas. Kwa hiyo rajul minan nas, yani mtu wa watu.
Jamaa, hapa ni KASACO Media. Mashavu kutosha kwa Kashindi Tax Service, lakini home care wanaotupa nafasi na bampa sisi kuendelea ku make lines. Jamaa yangu hapa Kishopu, tunaendelea kupiga story mob. Fan base yako kitaani kubwa, fan base yako in social network kubwa, lakini Kishopu simuone akiwa kama wale. Kwa nini?
Kanu wa makunta satakununa kama kanu, wao walikuwa kama sisi na sisi tutakuwa kama wao. Kwa hiyo mimi naamini kwenye muda, kwa sababu bado napambana, ndio maana nasema sijafika kwenye stream. Kifika kwenye stream nitasema hapa kweli nimefika, lakini bado tuko safarini. Lakini mimi naamini, tunaamini kwenye muda, itafika tu muda wangu na mimi nitakuwa kama wale.
Wengi wanaokufuatilia Kishopu, kesi ishakuwa ngumu, imeenda viral kuliko zingine zote. Kuna nyingine inakuja tofauti na kesi ishakuwa ngumu, inaitwaje?
Fande, kesi yenyewe kesi mashauri tu. Yaani kama mwenye nyumba kakataa kodi anataka penzi, nakuja hiyo iko njiani. Kesi sio kesi, ni mashauri.
Kesi.
Kesi sio kesi, mashauri, yani kwamba tunakaa tunashauriana.
Nimeona kuna watu wengi sana wana appreciate na kupita na misemo ambayo tunayafanya. Tumezisajili hizi hapa kwenye sehemu husika.
Bwana, unaweza ukafika eneo husika wakamwambia bwana sawa umefika hichi kitu 1 2 3, lakini si hatusajili misemo. Kwa maneno ya Kiswahili hapo inategemea wewe umelileta vipi.
Hawasajili. Tunaona watu wengi wanafanya kama huyu anasema mimi siwezi kukataa kazi. Kwa nini niache kazi wakati sina kazi? Wana trend. Ibuko la watu kuja kutrend na kupotea. Umejiandaa nalo?
Labda niwaulize wao, Mimi sio msanii wa msimu. Mimi tena yani kama nini sidingo. Ondoka hiyo.
Kama
Yani kama si ndio series si nini hii sidingo hiyo.
tunaondoka.
Yani mpaka nyie media sema jamani tunaacha kurusha hichi kipindi nge. Lakini mimi sio msanii wa msimu. Mimi hapa ndo naondoka tena, sitaki tena kurudi chini. Nikukaa chini muda mrefu, nimepata tundu ndo naondoka tena.
Jamaa, mimi nimekuja Kawe kupiga story na jamaa yangu Kishopu. Mengi na mazuri ambayo yeye ametuambia na kutuhadithia tumeyasikia. Endelea kusubscribe, kufuatilia YouTube channel yetu ya KASACO Media, ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata updates zote. Instagram tunampata kama Kishopu.
KISHOP Master kote, KISHOP Master, KISHOP Master.
Twitter x.com.
Hata ukiandika Alhabibi Ndete Maarabu watu nyakuletea pale.
Hivi Kishopu, dini ya Kiislamu kwako imekaa vizuri sana.
Japokuwa tulikuwa tunakimbia kimbia madrasa, lakini shuai shuai yani kidogo kidogo nyapatikana.
Jamaa, cha kumalizana na KISHOP Master kwa Watanzania na wanajamii ambao wanatufuatilia sisi hapa. Tunawaahidi nini? Mwaka huu hapa ndo tunakwenda kutiki Oktoba au sio bana? Na mwezi mwakani tunavyoanza, tunaanza January. Mipango inakuwaje? Mwaka unaoanza, mwaka huu tunapomalizia, kuna project yote ya Kishopu kufanya tukio lake, pengine kutualika sisi wanahabari ama kualika jamaa, ndugu jamaa na marafiki?
Sitaki kuongea uongo, mambo ya kualika ndugu na jamaa bado. Lakini tuombe Mungu, ipo siku itafika mtaitwa. Bwana Kishopu na jambo lake. Iko hivyo.
Kishopu ana timu anayofanya nao kazi nyuma yake au ni yeye Kishopu kama Kishopu?
Kishopu yuko na back, yani ana watu wake mnaitaga backup.
Backup, bumper kama sisi na Kashindi Tax na Home Care.
Kabisa, kwa na backup ya watu kadhaa nyuma.
Jamaa, aliyekwambia hesabu ya maneno inajibiwa kwa tarakimu amekuongopea. Mimi ni jamaa yako Shoeshine Microphone Masala, the only Brazilian material, na hapa ni KASACO Media. Makumbusho ni yale yale tu, kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Cha kumaliza nao Watanzania, wanajamii na mafans wako Kishopu, wewe unataka kuambia nini hawa watu?
Mimi ninachotaka kuwaomba support, wazidi kunisupport nifike mbali. Maana pale nilipofika lakini bado sijafika. Wao ndo kila kitu. Wao wanapofurahi mimi ndo nazidi kufanya kitu kizuri. Lakini wakisema wao nune, kesi lazima iwe ngumu kaka.
Akisema
Yaani kama mtu anauza vumbi la Kongo afu kashtakiwa kwenye kwake amfikishi mkewe. Kwa kikubwa ni support, yani support.
Kishopu, tumeona watu wengi wanafanya kazi na timu. Wewe kwa upande wako nimeona una ndugu zako jamaa hapa ambao mnashirikiana kufanya mawili matatu. Huyu ulimpata wapi?
Huyo shoga yangu muda mrefu.
Shoga yako kitambo.
Toka sio shoga mboga, huyo shoga ile namfurahia mwana anaijua nini maana.
Shoga mboga? Shoga shoga.
Toka mbili na kitu nyuma huko.
Na huyu
Huyo tajiri, sio mwenzangu.
mwenzio.
Huyo anaenda kama msanii wangu, alafu anaenda kama meneja wangu.
Sio Zuchu na Diamond.
Hamna kitu kama hicho.
Sio.
Penzi.
Mwanangu ni aje?
Shwari.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Super Ugoko Ngondo Mgarike Mkongoja Mvule Mswaki Mbuyu, ukipenda uniita Dobi Mkongwe, kuanzia 61 mpaka 69. Ukinipambana nakupa nzuri, ukinipambana kama kawaida yangu. Gongoni 38 inside 10 wenyewe wananiita. Dobi Mkongwe.
Dobi?
Dobi Mkongwe kuanzia 61 mpaka 99. Ukinipambana nakupa nzuri, ukinipa nzuri nakupa mbaya. Namba yangu inside 10, mgongoni ku 38.
Hivi nikitaka kwenda kufanya shughuli yangu ya kuchamba niwachukueni? Nisiwachukue? Dada niwachukue?
Hapana.
Huwa nakufahamu kama nani?
Nasra.
Nasra. Nasra, wewe kwenye comedy na huu pole, mbona kama vibe ya jamaa umeiona? Unaitwa nani?
Naitwa Super Ugoko, ukipenda uniita Ngondo Mgarike Mkongoja Mvule Mswaki Mbuyu, kulala mwaka kwa mkamoko, ukipenda uniita Dobi Mkongwe kuanzia 61 mpaka 99. Ukinipa mbaya ninakupa nzuri, ukinipa nzuri ninakupa mbaya. Sioshwi mpaka nioshwe.
Hiyo energy umeiona? Umeisikia? Hebu tusikie energy yako.
Mimi sina energy, yani hii unavyoisikia ndio iko hivyo.
Wewe kama manager. Jina Nasra.
Nasra.
Nasra, wewe na Kishopu na mwanao hapa. Combination ilikuwaje nyewe kusimama kama bendi? Maana naona kama bendi au group.
No, it's just I think ni mkusanyiko tu wa watu tunaokubaliana, tunaoelewana.
Ilikuwaje mkaanza kufanya kazi?
Mimi bwana, ilikuwaje kufanya kazi kusema kweli, yani mpaka hapa nilipofikia. Namshukuru kwanza ndugu yangu KISHOP Master, baba wengi.
Kishopu.
Classic mwenyewe anajiita.
Baba watoto wengi sana.
Baba wengi. Hamna, ndio anavyojiita tu KK yake sijui mwenyewe.
Kwamba watoto wake wengi.
Sio yani mfupi, mimi ndugu yangu sana. Unajua kuna ule ushikaji afu mimi ndugu yangu ni kindakindaki. Mpaka nilipofikia hapa kila kitu ni yeye bro.
Wewe kama manager, si ndio? Nasra.
Kufanya kazi na wanaume wawili, wewe ni mwanamke mmoja, ugumu ukoje?
Actually hakuna ugumu mkubwa. I think tu kuwaelewa, tunaelewana, tuna watu tunafahamiana kwa muda mrefu. Kwa hakuna ugumu wote.
Kwa muda gani?
Hey, it's been ages, miaka mingi sana. Yeah.
Jamaa, hii ni timu ya Kishop Master. Wakati tumemwibukia hapa kitaani kwake kupiga nao story, hawa ni moja kati ya watu ambao wanafanya nao kazi na kazi zake zinakuwa zinakwenda majestically. Kishopu, au unawalipa?
Kwa nini wasilipe?
Au ndo tusaidiane?
Wanakula hela hawa.
Na draft unacheza kama
Kama kawaida wangenikimbia, wangekuwa walipo wangenikimbia. Wanalipwa.
mikataba hatufanyi kama wale kesho na kesho kutwa wakisema wanaondoka then tuanze kugombana kushikana mashati.
Hamna mikataba.
Manager hakuna imani.
Hapana. Hakuna.
Cheti Imani ndo kampuni ya bwana Kishopu, anafanya kazi na wajamaa, ni ndugu zake. Perfect kabisa. Na mimi nakushuhudia, nimeliona hili kwenye ubora wa hali ya juu. Kishopu, mimi nataka tuambie Watanzania na tumalizane nao. Tunawaambiaje, tunawaahidi nini ili tuweze kuachana nao?
Tanzania wakae watulie, mambo mazuri yanakuja. Kuna series ziko njiani tunaziandaa huko. Kwa kikubwa ni kile kile tu.
Series za comedy.
Inakuja iko njiani, kikubwa support, lakini wakisema tena support, kesi lazima iwe ngumu. Yaani kama kwa Mkapa mtu katoka Kapa. Kwa kikubwa mikazo yani.
Hivi kwenye comedy hakunaga album kama mziki na album ama EP hizi?
Ndio hizo series.
Ndio hizo series ndio zinazokuja.
Ndio hizo. Nimeachia EP yangu inaitwa
Kwa tutegemee series ya Kishopu na watu wake wabaya kina Dobi Mkongwe na Binafsi
inakuja hiyo. Kuna watu wengine wameongezwa.
wengi. Mtaa wako unafahamika kama Al-Qaeda.
Na Kawe.
Kawe. Kwa nini Al-Qaeda?
Hapa kidogo walikuwa wanakaa rajulul ajuzu la haraki, watu wa tabia njema, watu wa mawe. Kwa ukija hapa unakuwa kama umefika kaida.
Jamaa, mimi naitwa Shoeshine, Microphone Masala Benga, the Kariakoo finest. Hii hapa ni Kasako Media. Endelea kubonyeza alama ya kengele, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata updates zote. Aliyekwambia hesabu ya maneno inajibiwa kwa tarakimu amekuongopea, utakosa. Bye bye.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.